Hatimaye draw kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa ya kombe la shirikisho, kila kitu kimewekwa hadharani. Je, unataka kufahamu timu yako inakutana na timu gani? Au ukivuka hapo hatua hii ya robo fainali, nusu fainali, unakwenda kukutana na nani? Taarifa zote tuko nazo hapa ndani ya Data Sports na tuko tayari kukujuza taarifa hizi zikiambatana na uchambuzi, rekodi na takwimu, matukio yote ambayo yamewahi kutokea kwenye michuano ya kombe hilo, zote tuko nazo hapa nikiwa na Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Taarifa njema bwana, unatamani kujuza hivi sasa inatoka Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati yenye ubora mkubwa, mabati ambayo unayapata ya migongo mipana, migongo midogo, yenye asili ya vigae, lakini pia asili ya chenga chenga. Mabati yote unayapata kutoka Bati Quality, na ukinunua mabati kutoka Bati Quality unapewa kama ofa hivi kwamba unapewa misumari bure, lakini pia unapewa usafiri bure kabisa. Imagine ofa kama hiyo bwana, unanunua mabati kwa bei ambayo ni rafiki zaidi, lakini unapewa misumari pamoja na usafiri bure kabisa. Hao ndio Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati yenye ubora mkubwa na yenye muonekano wa kisasa zaidi. Nambari za simu zinapita hapo chini, watafute bwana uweze kujipatia mabati yako kutoka Bati Quality. Hakuna zaidi yao mjini, wako wenyewe tu bwana. Kama unajenga hivi sasa nyumba ya makazi, nyumba za kupangisha kwa maana ya apartments, unajenga shule, unajenga kiwanda, chochote kile ambacho mwisho wa siku utahitaji mabati bora kwa ajili ya kuwezeka, basi bwana watafute Bati Quality, ndio habari ya mjini. Florence Lenatus, bwana, draw imefanyika, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki ambao timu zao zilifanikiwa kutoka hatua ya 16 bora wakaenda mpaka hatua ya robo fainali. Zile timu 8 tayari mambo yako hadharani leo, kila mtu alishajua anakutana na mtu gani, na hata akivuka hatua ya robo fainali pia anakwenda kukutana na nani hatua ya nusu fainali. Sasa Florence, ngoja kwanza tuwajuze watazamaji wetu wakitoka kwenye hatua hii sasa ya robo fainali, ratiba tumekwisha ifahamu. Nusu fainali kuna uwezekano wa kukutana na timu gani kama ratiba ambavyo inaelekeza. Sasa ngoja nikujuze: Simba, Yanga, JKT Tanzania, Coastal Union, Singida Black Stars, Mashujaa na Azam. Kwenye endapo atafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, je, watakutana na timu gani? E bwana, Simba Sports Club wao endapo watashinda mchezo wao dhidi ya TRA United au TRA wao pia watashinda mbele ya Simba, watakutana na mshindi kati ya Coastal Union na Singida Black Stars, huku mshindi kati ya Yanga na JKT Tanzania yeye atakutana na mshindi kati ya Mashujaa na Azam FC. Hivyo ndivyo ambavyo michezo itakavyokwenda hatua ya nusu fainali kwa vile vilabu ambavyo vitafanikiwa kuvuka hatua hii ya robo fainali kwenda nusu fainali. Na michezo hii ya robo fainali bwana inatarajiwa kuchezwa Mei 16 na Mei 17 kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa mfano, mechi ya Simba dhidi ya TRA United itachezwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ya Yanga na JKT Tanzania itachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ya Mashujaa na Azam FC yenyewe itachezwa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma, na mchezo wa Coastal Union dhidi ya Singida Black Stars wenyewe utachezwa kwenye dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga. Florence, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuwapitisha watazamaji draw yenyewe ilivyo hatua ya robo fainali, lakini endapo timu zitafuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali zitakutana na wapinzani wapi? Kwanza kabisa Florence, draw hii umeona jinsi ratiba ilivyopangwa, ni timu ipi ambayo imekutana na mchezo na mpinzani mgumu zaidi kati ya hizi mechi nne za robo fainali? Simba dhidi ya TRA United, Coastal Union dhidi ya Singida Black Stars, Yanga dhidi ya JKT Tanzania, lakini Mashujaa dhidi ya Azam. Kwako ni ipi timu ambayo imekutanishwa na mfupa mgumu zaidi?
Simba, Young Africans anakutana na JKT Tanzania, alafu Simba yeye anakutana na TRA United ambaye alipata sare pale mkoani Arusha.
JKT Tanzania. Yes.
Moja ya kitu ambacho kimekuwa cha tofauti sana kwenye kombe la CRDB quarter final msimu huu ni kuona hatuna timu kutoka championship, tofauti na msimu uliotoka kumalizika.
Ndio. Yes, yeah.
Robo finali Yanga alikutana na Stand United kampiga chuma 8, alafu Simba akakutana na Mbeya City akampiga chuma 3-1. Msimu huu imekuwa tofauti.
Yes.
Ukiangalia draw ya msimu huu, timu zilizopo ni timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Si tuko vizuri?
Yes. Yes.
Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya tournament moja kwenda tournament nyingine. Ijapokuwa Ligi yetu bado ipo katika mfumo ule ule kwa maana ya intensity yake. Timu zina ukiitoa Simba, Yanga, Azam, Singida kidogo, hizi timu zingine intensity yao sio ile ambayo ni unaweza ukasema ni kubwa, kwa sababu haina consistency ya ukubwa huo ambao unaweza ukauzungumza, right?
Ndio. Ndio.
Yani intensity yao huwa ina depends kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Yani tunasema yes, tunasema ni watu wa green red, green red, yani in and out, in and out.
Kwa maana ya hali ya upambanaji. Ndio.
Sio watu ambao unaweza ukasema kama Yanga hivi kwamba unajua intensity yao ni kubwa, kwa hata ikitokea mechi wakawa na intensity ndogo unakuwa surprised.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo kitu kizuri kwenye draw ni kwamba wanakutana timu ambazo zinacheza katika ligi moja, kwa maana ya ligi kuu, lakini tofauti inayoenda kutokea ni kwamba wanaenda kucheza katika tournament tofauti ambayo ni knockout stage.
Ndio.
Unajua uzuri wa CRDB na ni FA ni knockout game, yani kila game unaocheza unapigwa kwa ni finali, yani ukipigwa unatoka hivyo.
Ndio. Yes. Ni finali.
Kwa hiyo unatakiwa kushinda kila mechi ambayo iko mbele yako. Sasa hiyo namna ambavyo Yanga wali apply dhidi ya TMA, hatu expect kuona hicho dhidi ya JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Namna ambavyo Simba wali apply dhidi ya TRA kwenye mechi ya ligi kuu, hatu expect kuona hivyo dhidi ya TRA mwenyewe kwenye mechi ya kombe la shirikisho.
TRA kwenye shirikisho.
Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu ya utofauti wa mashindano na hadhi ya timu ambayo unaenda kucheza nayo. Yaani tofauti ya mashindano ni jambo la kwanza, kwa maana ni CRDB Federation Cup, ukifungwa unaenda nje.
Ndio.
Tofauti na games za ligi kuu ambazo unasema kama ningefungwa hapa nimedondosha alama, ila bado tunaendelea kuzikusanya alama. Kwa una imani kwamba naweza nikaja nikazikusanya alama huko mbele, ila hapa ukishafungwa tunakuweka pembeni. Kwa hiyo inahitajika kujipanga vizuri, kwa sababu naamini Simba, naamini Azam, naamini Singida Black Stars na timu zingine ni kombe ambalo wanaona kuna uwezekano wa kuweza kulichukua.
Kuchukua.
Kwa hiyo tunachokitarajia labda kuenda kukitazama ni nini ambacho walimu watakuja nacho, ila ile ladha ya ligi kuu lazima tutaiona kwenye mechi kama hizi.
Yes. Hizi.
Yaani hauwezi ukaiepuka hiyo ladha.
Ndio.
Unajua timu inapoenda kucheza mechi, kitu cha kwanza ambacho mwalimu huwa pia anakizingatia ni aina opponent unaenda kucheza naye.
Ndio.
That's why kuna baadhi ya games unaona ile timu ya vijana ile, yani wale vijana kutoka timu B huku ndio wanapewa nafasi kucheza zile game wanacheza zile game ambazo mwalimu akitazama anaona ukichukua nani quality yao kuweka na ya kwangu ni vitu viwili tofauti. Na nimekuja kuwa moja sababu ambayo baadhi ya timu zinakuja zinaondolewa katika tournament. Mfano Liverpool sasa aliondolewa timu ya daraja la tatu.
Yes. Yeah.
Manchester United msimu huu FL hatua ya kwanza kabisa akaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu anaona kwamba ukiwaangalia hao ukilinganisha na mimi, una compare quality yao na quality ya kwangu, unaona ni vitu viwili tofauti. So unaona ni muda mzuri wa kuwapa wachezaji wengine ambao walikuwa wapati nafasi waingie wacheze, kama ambavyo Young Africans walifanya kwenye game dhidi ya TMA, lakini at the end walianza kuona kama game intensity yake inazidi kuwa kubwa kadri muda unavyoenda, ndio wakaanza kuingiza wachezaji wengine ili kuja kuirahisisha mechi.
Ndio. Mechi.
Kwa hiyo uzuri wa draw hii ya CRDB Federation Cup ya msimu huu, kitu cha kwanza tunachoenda kukipata kwenye quarter final ni ladha ya ligi kuu ambayo inatoka tu ligi kuu inahamia kwenye CRDB Federation Cup.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nini ambacho kinaenda kubadilika hapa ni kwenda kumwangalia mwalimu gani ambaye atakuja na tactical system, yani tunasema ile tactical njia nzuri ya kiuchezaji ambayo anaipeleka kwa vijana wake inayoenda kuwasaidia kwenda kucheza kwa ajili ya kushinda.
Ndio.
Si, unaiona hiyo tofauti?
Yes.
Yaani kinachoenda kutofautisha hapa ni hii game unaenda kucheza kwa sasa hivi, hauchezi kwa ajili ya kupata draw, unaenda kucheza kwa ajili ya kushinda. Si unanielewa?
Kuqualify kwenda hatua.
Kushinda ndio kuqualify kwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo neno msubiri muone TRA ambaye kama alicheza dhidi ya Simba kwa kutafuta angalau alama moja, sasa TRA ya Ndayiragije inapaswa kwenda kucheza kwa ajili ya kupata ushindi mbele ya Simba.
Yes.
Si unanielewa?
Yes.
Kuna walimu huwa wanakwambia sisi tutaingia kwa kumheshimu nani Simba mpinzani, then unakuta game yote kacheza akijilinda.
Mpinzani.
At the end anatoka na alama moja, anakuwa proud of, ndio unamuelewa kwenye ligi kuu, lakini sasa hii ni knockout stage. Kwa hiyo je, utakuja kwenye hatua ya mtoano kuja kujilinda kwenye game ambayo inahitajika kushinda? Ni swali ambalo unasema no, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini ambacho kinaenda kutokea ni kwamba kila mwalimu atakuja na mbinu za kuja kushinda kwenye hiyo mechi, na kuja kushinda kwenyewe ndio tunasema hapa sasa ndio tunaenda kuipata ladha yenyewe Ya mchezo, Alois Sagara.
Ndio. Florence, tukitazama hizi timu 8 ambazo leo draw imefanyika hatua ya robo finali, wanakwenda kuitafuta nafasi ya kusonga mbele mpaka nusu finali, wapo watakaofika mpaka finali yenyewe. Tukitazama Yanga kwenye miaka 5 iliyopita, Yanga ndio timu ambayo imeshinda kombe hili mara nyingi.
Miaka 4 ishafika 5.
Hapa naanzia 2021. Mara mwisho ambapo Yanga alifungwa fainali pale Lake Tanganyika bao 1-0, Simba wakachukua kombe.
Okay. Manake ni 2021.
Yes, Simba akachukua kombe mbele ya Yanga. Ukitazama hapo unapata finalist, lakini pia unapata cup winners. Unampata Simba kashinda mara moja ndani ya hii miaka 5, 21 mpaka leo 26. Unakuja kumpata Yanga mara 4. Alimfunga Coast 2022 finali, akamfunga Azam mara 2 mfululizo finali 2023, 2024. Alafu mwaka jana 2025 kamfunga Singida. Tumepata takriban timu kama 5 ambazo zimecheza fainali kwenye miaka hii mitano. Umemtaja Singida, tumemtaja Yanga, tumemtaja Coastal Union, tumemtaja Simba pia. Hizo ni timu ambazo zimefuzu mpaka saizi hatua ya robo fainali, zina mafanikio hayo. Japo Yanga ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa zaidi ndani ya hii miaka mitano, akichukua mara 4, Simba akichukua mara 1.
Yeah.
Kwa timu ambazo zimesalia mpaka hivi sasa, kuna timu ambayo inaweza kumchallenge Yanga, kwa sababu Yanga ni kama vile pia huko amekwisha simika mizizi yake kama alivyofanya kwenye ligi kuu.
Unakumbuka Maxima alisemaje juzi kabla kuna kucheza na Yanga?
Ndio.
Akasema historia kwangu mimi haifanyi kazi. Sina leo mimi game nacheza leo. Tena maswala sio game ilishachezwa huko sio ya. Ulichozungumzia hapo umezungumzia kwenye vitu viwili nadhani. Jambo la kwanza umeuzungumzia historia ya Yanga kwenye CRDB Federation Cup katika takriban misimu minne ameonekana kudominate, of course, kacheza finali mara 4 na kashinda zote finali, na mpinzani alikutana naye mara mbili ni Azam FC, wengine ni Coastal pamoja na Singida Black Stars, na aliyemsumbua sana ni Azam FC mara moja pamoja na Coastal Union.
Ndio. Zote. Yes. Yeah. Coast.
Hata Azam walienda hatua ya ile ndio ilikuwa ina nani kubwa sana.
Ile inaenda 3-3, Sopo amepiga hat-trick, penalty.
Lakini hata ile Azam ambao walienda mpaka hatua ya penalti wakapiga hadi penalti 8-8.
Ndio. Yes.
Sasa ukitoka hapo kwenye historia, ukisema nani ambaye anaweza kumchallenge Young Africans, unaweza kuwa unawakosea heshima Coastal, Singida na wengine wote ambao wamefuzu.
Ambao wako hatua ya robo finali.
Kwa nini? Kwa sababu historia ndiyo inambeba Young Africans. Lakini Yanga inaenda kucheza sasa hivi robo finali, sio ile ambayo ilicheza kule robo finali na finali misimu iliyotoka kumalizika. Hii ni Yanga ambayo ni ya tofauti. Ya tofauti kwa namna ipi? Ina mwalimu mpya ambaye aina yake ya ufundishaji ndiyo ina rely katika identity ya Young Africans ya uchezaji ya miaka 4 iliyopita, lakini haiwezi kufanana namna ambavyo atakuwa anazi approach hizi game.
Ndio.
Anaenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Yes, alimfunga Ahmad Ali goli 5 nadhani, goli 5-6 nadhani pale katika uwanja wa KMC, but 5-0 ligi kuu, lakini ile ilikuwa ni ligi kuu ambayo JKT alipoteza, lakini still bado yupo katika nafasi ya kuendelea kubaki ligi kuu.
Bao 5-0 kwenye ligi 5-5. Ligi kuu, yes.
Kama angelifungwa na akatoka, basi tungesema pale kuna kitu fulani ambacho hakikuwa sawa, right? Sawa. Sasa unarudi kwamba Yanga hatua ya kwanza unaenda kucheza na JKT tena katika uwanja wake wa nyumbani. Kitu gani ambacho unapaswa kuja nacho cha tofauti, ukiamini ya kwamba sio mechi na kurudisha kule kule Aloisi, sio mechi ambayo unaenda kucheza kwa ajili ya alama tatu, unaenda kucheza na mpinzani ambaye naye pia anahitajika kushinda, kwa sababu nachokifahamu mimi kwenye CRDB robo finali ikishindikana dakika 90 mnaenda kupiga mikwaju ya penalty.
Ndio. Ndio. Penalty direct.
Kwa hiyo lazima ujue namna ambavyo unaweza ukashinda ndani ya dakika 90.
90.
Kwa hiyo ukija kwenye CRDB Federation Cup, Yesu unamchukua Young Africans unampa nafasi, kwa sababu siku zote bingwa mtetezi lazima umpe nafasi ya kwanza.
Yeah. Ya kutetea taji lake.
Tunasema kutetea taji lake. Tunasemaga hivyo kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa elewi. Tunasemaga hivyo kwa sababu ya kama aliweza kuchukua msimu uliopita, tunaamini anaweza pia akachukua msimu.
Ndio. Msimu huu
Ila haimaanishi kwamba hawa wanaomkimbiza wao hawana uwezo wa kufanyaje, wa kuchukua.
kuchukua.
Kwa hiyo unampa Young Africans nafasi ya kwanza kutokana na historia ya kwamba yeye ndo amekuwa akifanya vizuri kwenye CRDB Federation Cup kwa takriban miaka 4, lakini unarudisha unasema ya kwamba anaenda kucheza na timu nyingine kwa maana ya JKT Tanzania hatua ya robo finali.
Yes.
Mwalimu ni yule yule, timu ni ile ile, lakini tournament ni tofauti. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni kwenda kuona approaching ya kocha Pedro Gonçalves itakuwa vipi katika kuangalia namna ambavyo ataweza kuwamaliza JKT na Yanga itoke sasa robo finali iende hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kinachobaki ni namna ambavyo utakuwa unazi approach game.
Ndio.
Ndivyo ambavyo tutasema sasa na msimu huu Yanga Amekuwa superb dhidi ya timu zingine ambazo alikuwa nazo katika knockout stage.
Florence, binafsi natamani kuiona Simba msimu huu ikimaliza walau na chochote kitu. Kwa mfano, nikitazama kwenye ligi tayari kuna gepu ambalo lipo mpaka sasa tunavyozungumza, kuna tofauti ya alama 8, licha ya kwamba bado ana mchezo mmoja mkononi, lakini hata akishinda mchezo wake siku ya Jumapili, of course Jumamosi dhidi ya Namungo, zitasalia alama 5. Bado naona ni kama Yanga amebana ile nafasi ya Simba kuja kumpindua na kukaa pale juu kileleni, ila naona nafasi bado ipo kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni piga ni kupige, yani pigwa unaondoka, unabaki unasonga mbele mpaka unafika hatua ya fainali. Pengine huku Simba ndiko anaweza akawekeza nguvu kubwa zaidi walau kuhakikisha msimu huu asitoke patupu kama ilivyokuwa misimu mingine huko nyuma.
Una mtego jamaa. Kwa nini awekeze huku? No, Simba bado ana nafasi ya kuwa bingwa wa ligi kuu.
Hata kwenye ligi
Simba bado ana nafasi ya kuwa bingwa pia wa CRDB Federation Cup.
shirikisho.
Kitakachobaki Aloisi Sagara ili mpaka ifike sehemu sasa Simba ajue wapi anapaswa kuwekeza nguvu.
Ndio.
Sio kwa sasa hivi. Yani kwa sasa hivi tutakuwa waongo. Kwa nini umwambie Simba awekeze nguvu CRDB Federation Cup?
Kwa sababu dalili zinanionyesha kwenye ligi ni kama vile bado
Simba kama akimfunga TRA United anakutana na nani?
Simba akimpiga TRA anakutana na mshindi kati ya Coastal Union au Singida Black Stars.
Singida ni wadogo. Tuchukulie Singida akamfunga Costa.
Ndiko nilikuwa nataka kuja kwenye swali langu la mwisho, tutafika huko.
Sawa. Sawa, kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba kwa sasa hivi ni kama bado, yani una 50 kwa 50 kwa pande zote mbili.
Ni washauri Simba wawekeze nguvu kote kote.
Yes, yeah, yes. Yani kwa maana ya ligi kuu una opportunity ya kuchukua, CRDB Federation Cup una opportunity ya kuchukua. Yani tafsiri nyepesi ni kwamba unaweza ukasema niwekeze nguvu kwenye CRDB Federation Cup afu niachane na ligi kuu. Unakutana na Singida au Coastal, unaweza ukahisi kama game nyepesi, ukasema ndio nimewekeza nguvu, nimejiandaa tactical na vitu vingine, lakini you never know Coastal yeye amejiandaaje au Singida amejiandaaje dhidi yako. Tumechukulia mfano, unakuta naye anaku knockout. Ukirudi kwenye ligi kuu tayari ulishazika kwamba mimi huku siwezi kufanyaje, siwezi kuchukua.
Toboa.
Kwa hiyo kadri wanavyozidi kucheza ndivyo ambavyo wao wataona kwamba kwa sasa hivi tunapaswa tuwekeze nguvu sehemu gani.
Yeah.
Ila kwa sasa huwezi ukamwambia Simba kwamba hebu wekeza nguvu kwenye CRDB, achana na ligi kuu. Why? Kwa sababu huku nako kuna game 10 ana game 12 ya 19 anaenda kucheza kesho, si ndio?
Yeah.
Ana game 12 tuseme mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu. Young Africans ana game 11, si unaelewa?
11.
Bado hamjakutana hapo katikati. Sasa kwa nini sasa hivi tunasema uteme bungo, yani uweke silaha chini mapema kwenye NBC? Na kwa nini urudi huko kwenye CRDB Federation Cup? Nini kinakuaminisha kwamba CRDB Federation Cup inaweza ikawa njia rahisi ya wewe kuweza kwamba inaweza kuwa ni tournament rahisi ya
Ndo uhalisia Florence. Kwa mfano shirikisho mpaka saizi wako robo finali, wakitoka na kwenda nusu finali. Michezo miwili, yani Simba alipo saizi kwenye hatua ya robo finali ni michezo mitatu mpaka yeye kufika hiyo finali yenyewe. Lakini rudi kwenye ligi ana michezo 12 na anapaswa kushinda walau yote. Sijui unanielewa, na wakati wake muombea mabaya mpinzani wake.
Kauli yangu ulisikia nilivyokuambia? Tofauti ya CRDB na NBC Premier League, CRDB Federation Cup ni the game to win.
Na ndiko kulikokuwa na njia fupi zaidi kuliko hata ligi.
Yani ni njia fupi ndio, ni game 6 tu kufika hadi finali, game 6 tu unachukua ubingwa, lakini ni game ya kushinda, sio ya kudraw.
Yes.
Sio, unanielewa?
Mnyama
Tofauti na game ya
atastopishwa na TRA. Mnyama atastopishwa na Singida au Coastal.
inawezekana. Inawezekana. Si unanielewa? Okay, fine, unaweza ukawafunga wote, lakini kumbuka huko nako pia yupo yule jamaa wako ambaye una
Sawa. Anakuja Azam, anakuja Yanga.
yupo Azam huku, yupo Young Africans. Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo vipi ukikutana na Azam au nani au Yanga Sports Club? Inawezekana ukawa unatumia energy kubwa sana halafu
Mimi ningekuwa Steve Barker ningewashauri tuwekeze nguvu huko shirikisho.
CRDB hapana. Yaani kwa sasa hivi sasa yani kila mtu ana mawazo yake. Lakini kwa sasa huwezi kumwambia Simba eti chagua kombe moja la wewe kuwekeza. Hamna.
Ndivyo inavyopaswa kuwa Florence, na ndio uhalisia.
Yaani unajua mimi naamini hivyo kwa sababu gani? Kwenye ligi kuu still bado una game zaidi ya 10 za kucheza. Sio, unanielewa? Huku CRDB Federation umebakiza leo hizo game 3, si ndio? Ukiangalia zote ziko 50-50. Yaani unaweza ukachukua CRDB, una nafasi ya kuchukua CRDB Federation Cup, una nafasi ya kuchukua ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu una sifa ya timu ya kuchukua ubora. Una sifa ya timu ya kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa.
Nilikuwa na Hasani juzi hapa nikamwambia, sifa ya timu yoyote ile ya kuchukua ubingwa, safu bora ya ulinzi ambayo inakuhakikishia kuruhusu idadi ya magoli machache katika kila mechi unaocheza, safu bora ya ushambuliaji ambayo inakuhakikishia kutengeneza nafasi nyingi ambazo kwenye nafasi nyingi tunaamini chache zinaweza zikawa converted kuwa magoli au zote hizo nyingi, safu bora ya kiungo ambayo itakusaidia katika kucontrol vizuri game, kwa sababu sasa hivi game nyingi zinakuwa controlled katika eneo la katikati mwa kiwanja, lakini pia una mwalimu mzuri ambaye anaweza akafanya game management, labda ambacho kinaweza kaja kikamwathiri mwalimu ni kutokana tu na kwamba bado kikosi chao sio kipana kivile.
Ndio. Katikati mwa kiwanja, midfield ya.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wakitoka uoni mbadala wa huyo mchezaji katika uwanjani. Kwa hiyo Simba ana sifa ya timu yoyote, ana sifa ya timu ya kuchukua ubingwa. Wanaweza kachukua CRDB, wanaweza kachukua ligi kuu.
Ndio. Ligi pia.
Kwa hiyo bado wana games ambazo mimi naamini kuna mahali watafika, wataona no, hapa ndiko ambako tunapaswa kuwekeza. Ila kwa sasa hivi hakikisha game yoyote iliyoko mbele yako ni game ya wewe kushinda, kama ambavyo kocha Pedro Gonçalves kila siku anasema falsafa ya Yanga ni kushinda kila mchezo ulioko.
Ni kushinda kila mchezo.
Kwa hiyo hata niye tengenezeni falsafa ya kushinda kila mchezo ulioko mbele.
Yes.
At the end unaweza kuwa unazungumza hivi ukasema ya kwamba Simba focus na kitu kimoja, lakini kuna siku tunaweza tukakaa hapa tukasema mnyama ana nafasi ya kuchukua ligi kuu, mnyama ana nafasi ya kuchukua CRDB Federation Cup.
Ndio.
Ndio maana sisi Wasukuma tunasema usineno kama the future is unpredictable.
Florence Ukamara. Kwa ufupi zaidi Florence, mimi naiona kama vile dabi tena hii ya hawa mahasimu wa Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga tunaweza tukaishuhudia huku kwenye kombe la CRDB.
Kuna Azam shehe.
Ndo nasema tufanye kwa mfano.
Yaani mimi unaona sawa, kabla hujanipa mfano, kuna Azam.
Ndio.
Mimi katika mtu ambaye namkubali kwenye big games, Florent Ibenge. Yaani Mashujaa anaweza akamsumbua na Mungu, lakini inapofika swala la big games,
Ndio. Kwa mfano Yanga anamuondosha JKT Tanzania, Azam anamuondosha Mashujaa. Wanakutana Yanga na Azam nusu finali. Kwa mfano Yanga anamtoa Azam na Azam, yes.
Yanga na possibility ya kukutana na Azam
Nasema kwa mfano Azam amtoe Mashujaa, ina maana ata advance nusu finali Yanga pamoja na Azam.
That's cool.
Hii side nyingine. Ile side nyingine aliko Simba amtoe TRA United, Singida amtoe Coastal Union, alafu wakutane Coast, no, wakutane Singida na Simba, Yanga na Azam.
Coastal Union. Simba
Kwa mfano Simba akamtoa Singida, huyu hapa finali. Yanga akamtoa Azam, huyu hapa finali.
Si ndio vizuri?
Hatujaipata dabi ya Kariakoo shirikisho.
Si tumeipata? Si tumeipata?
Bingwa nani?
Ndio vizuri. Shi? Yaani unajua utamu uko wapi? Yaani hiyo wote mna sifa ya kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ngoja tukaone nani ambaye ana game plan nzuri akamanage vizuri game alafu tumpate bingwa.
Huyo ni Florence bwana mwenyewe pia amekwisha furahi tu licha ya kwamba ulikuwa ni mfano wangu kwamba ninatamani kuiona dabi ya Kariakoo inapigwa huku huku pia kwenye kombe la shirikisho la CRDB msimu huu, huku Simba huku Yanga. Kitaumana kweli kweli. Wewe pia unatamani kushuhudia fainali ipi? Leo tayari ramani imekushachorwa hapa kutoka hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali, na nusu fainali watakutana na wapinzani gani? Kila kitu kishawekwa hadharani. Wewe unatamani kushuhudia mchezo upi wa fainali kombe la shirikisho la CRDB mwaka huu? Tuwekee kwenye komenti hapo bwana. Sisi tutakuja pia tupitie maoni yako kwenye vipindi vinavyofuata huko. Tunaweza tukavutiwa zaidi na maoni yako bwana, tukaweza kudiscuss hapa bwana kwa kile ambacho umeweza kukishauri hapo kwenye uwanja wa comment. Na kushauri bwana, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza notification kwa maana ya kikengele ili taarifa zetu unazipata kwa uharaka zaidi. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Mr. Florence, nyuma ya kamera ni Mr. Paco ambaye ametufanya mimi na Florence kuonekana ngavu zaidi tukikuletea taarifa hii exclusive, taarifa mpya kabisa bado ya moto kuhusiana na draw ya kombe la shirikisho la CRDB hatua ya robo finali ambayo imefanyika hii leo. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.